Kenya si ya kabila moja, si ya kabila mbili ama ya kabila tatu. Kenya ni ya kabila 42. Na mimi niko na furaha sasa tumeondoa hii vikwazo. Ilikuwa hapa ya kuweka vikwazo watu wengine juu wanaona watu wengine wanakuwa wengi, hawataki wakuwe na ID, wasikuwe na vitambulisho. Ndio wanatunyanyasha, wanasema sijui Tharaka Nithi nini. Tharaka Nithi iko Tana River. Shida ilikuwa tu moja, hatukukuwa na vitambulisho. Sasa mtakuwa na vitambulisho. Ninataka tukienda kwa kura ya 2027, watu wa Tana River mkuwe na kura 400,000, 500,000. Na wakati wa kupiga kura, juu tutakuwa tumeweka maji hapa, msihamehame. Lazima mkae hapa mpige kura, si ndio? Sasa mtahama kufanya nini na maji iko hapa? Si mtakuwa tu hapa? Kwa hivyo mimi niko na furaha kukuja hapa siku ya leo. Mimi nasema tupatie Ruto second term tena, alafu akimaliza niliahidi, nikaambia ndugu yangu Yakub, siku yako inakuja, lazima nifike Bura pia nione vile watu wa Bura wanaishi. Na hata Galole sasa niko na deni ya Galole, bado nitaenda mpaka nifike huko Galole, ndiye nitembelee hii Tana River yote. Unajua sisi kati yetu, kazi yetu muhimu ni kuhudumia wananchi, lakini huwezi kudumia watu ambao ukutana na, lazima ukutane na watu wale unawahudumu, si ndio? Ndio ujue shida yao ni nini, utambue shida yao, ndio utapata suluhu ya kutatua. Hiyo ndiyo sababu siku ya leo nimerudi hapa tena. Na ukifika Tana River ndiye utajua kuna ubaguzi sana Kenya hii. Unajua tumeishi mpaka tunafikiria ya kwamba ni haki kwa watu wengine kutoa ushuru na wapati maendeleo, na watu wengine kazi yao ni kupata maendeleo. Mungu ndiye alituweka Kenya hii. Hakuna mtu alifanya application akuwe Mkenya. Sisi zote ni Wakenya kihaki. Na tuko na nchi moja. Hatuna nchi mingi, hatuna nchi 47. Hizo ni macounties. Lakini nchi ni moja, serikali ni moja huko juu. Na hiyo serikali ndiyo inasanya ushuru ya Wakenya. Mnalipa ushuru hapa, ukinunua sukari unatoshwa ushuru. Ukipanda gari ushuru. Hata pikipiki ushuru. Ukinunua chumvi ushuru. Na hiyo pesa inapelekwa Nairobi. Na mko na haki, lazima mpate shares kutoka kwa hiyo pesa. Wale wanaongea juu ya shares ati wao ndio wana shares, na kila mtu Mkenya yeyote hata mdogo zaidi akinunuliwa pads zile za mtoto inalipishwa ushuru. Hata mtoto wa miezi moja analipa ushuru. Na unasema watu wengine wako na shares na wengine hawana shares. Sisi zote lazima tuambie hao watu wako na fikira mbovu. Sisi zote wa Kenya, sisi tuko na shares katika hii nchi yetu. Na hiyo ndiyo sababu viongozi lazima watembee, waende kwa wananchi, wajue ni shida gani wananchi wako nayo. Kuna watu wengine wako na stima mpaka kwa manyumba zao. Kuna wengine wako na barabara ya lami mpaka nyumba zao. Kuna wengine wako na maji ya freji mpaka nyumba zao. Alafu hapa Bangale mnatembea kilomita 76, 79, 80 kilometers karibu kutafuta maji kutoka Garissa. Hiyo si haki. Hiyo si haki, na lazima serikali, na tumekuwa na independence kutoka 1963, ni 65 years. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tubadilishe Vile governance ya nchi inaendeshwa, lazima tuendeshe governance ya nchi kwa njia tofauti, na hiyo ndio sababu nilikuja hapa. Mimi ndiye nina coordinate maneno ya kufanya budget. Nikitoka hapa ninarudi Nairobi kuongea na rais wetu ambaye ni rafiki yangu. Nitamwambia vile nimeona hapa na yeye pia amekuja hapa. Alikuja hapa akajionea yeye mwenyewe. Sasa kazi yangu ni kumsaidia, kumkumbusha, ndiye ajue lazima tutaweka pesa hapa. Najua rais wetu ni mtu ambaye anasikiza haraka sana. Kwa hivyo vile nimeahidi ndugu yangu, ile shida ya maji lazima tupate suluhisho, lazima tutatue, na niko na hakika hata tutangoja ile supplementary budget ya kwanza tutafanya mwaka huu, lazima tuweke pesa ya kutosha ya kuanzisha hiyo mradi mpate maji hapa Bangale. Hamuwezi kuwa na maji kidogo kama ile nimeona ambaye hapo ni ng'ombe inaenda maji hiyo, ngamia yote, binadamu pia. Hapana, lazima tutafute njia ingine ya kuleta maji hapa. Na hata vile Mheshimiwa Ali Wario alisema tutatafuta ingine permanent solution. Tuko na watu tunawaita development partners ambaye wanatupatia pesa. Hata hapo mimi ndiye ninaweka sign ile pesa yeyote kuingia hii nchi lazima Mbadi aseme ni sawa, lazima niweke kidole. Kwa hivyo hata hapo wenzangu, tutakaa chini tuone ni miradi gani ya maji inaweza toa permanent solution kwa hii sehemu, tuwawekee hawa watu watupatie pesa, tuweke maji ya kudumu. Mimi nimeambiwa shida ya hapa ni maji, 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 maji. Mara ngapi? Mara tatu. Hiyo ndiyo Dr. Nur amesema. Hata hizo vitu zingine tutaangalia, lakini maji ni muhimu. Hata mimi nimefika hapa karibu nilie. Ninaona hawa wamama wako beautiful zaidi. Sasa wakipata maji si watakuwa hata beautiful zaidi, eh? Mtakuwa beautiful kupita kiasi, si ndio? So hiyo ninasema mimi kama waziri wa fedha nitaongea na rais nikirudi Nairobi, tuweke pesa ya kutosha. Tutaanza na supplementary budget, tuweke pesa pale mmeitwa ni Lagatula, tuweke pesa hapo ya kutosha ili tupate maji ya kuingia hapa. Hata tutafanya last mile connectivity, maji toke huko mpaka ifike hapa. Alafu tutatafuta pesa kutoka nje tuweke tena mradi ingine ya kudumu ili Bangale na sehemu hapa yote the surrounding wakuwe na maji, si ndio? Sitaki Wakenya wakufe juu ya maji chafu. Tumesonga, hiyo ndio sababu hata tulikuwa tunataka ugatuzi, na ninawaombea pia mkuwe na serikali sawasawa ya ugatuzi, pia watusaidie. Juu saa zingine tunatoa pesa Nairobi na ikifika kwa grassroots hiyo pesa haifanyi kazi vizuri. Sasa mmeambiwa saa hizi, mmeambiwa wakati nilikuwa naingia kwa ofisi kama waziri mwezi wa 8 mwaka uliopita, nilipata kama bilioni, bilioni, si milioni, bilioni 31, 31, 31 billion haikukuwa imepeana kwa counties ya mwaka wa 2023-24. Wakati nimekuwa kwa hiyo ofisi, na hiyo ndio ilikuwa mtindo kutoka wakati tulianzisha hii mfumo wa devolution. Wakati nimeingia kwa ofisi na tukafanya kazi pamoja na rais, tukasema tutasupport devolution juu tunataka sehemu zile zilizaulikwa tumewasaidia ili pia wasonge mbele. Na tumefanya kazi na rais, tumetoa pesa yote By June 30th tulishatoa pesa yote ya kwenda counties. Mwezi wa saba, pesa ya mwezi wa saba wa mwaka huu tulitoa last Monday. Kwa hivyo hatuna deni ya kaunti hata shilingi moja. Hiyo ndiyo kazi tunataka kufanya tukiendelea mbele. Na nyinyi mkishirikiana na sisi kama hii serikali ya katika hii serikali ya broad based, mkuwe ndani ya serikali ya broad based, tukiendelea mbele hakuna kitu itatushinda. Tutaendelea kama Wakenya pamoja. Na mimi sina wasiwasi yeyote. Ruto na Raila wakishikana, kuna mtu anaweza kuwashinda? Na Mbadi akuwe hapo, kuna mtu anaweza kutushinda? Hakuna. Hawa watu hawana, they don't have the spine. They don't have the spine. They don't have the spine. Wanaongea pa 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 Nairobi, na wajui watu wa Bangale wanaishi namna gani. Sasa watatushinda namna gani? Eh? Wakati ikifika ndiye tutawaonyesha kivumbi, tutawaonyesha siasa iko na wenyewe. Na wasifikiri kama tumekaa kwa ofisi huko Nairobi hatuwezi cheza siasa nje. Kwa hivyo wakati wa siasa ikifika, si nitarudi hapa, na nikirudi nitawaambia tu, nitawakumbusha tu. Mimi sitakuwa na kazi mingi, nitawakumbusha tu wakati nilikuja hapa maji ilikuwa shida na maji imekuja. Sasa mtanipea kura ama mtanipea? Nitaenda pale Garsen niwakumbushe tangu Kenya ipate uhuru 1963, 62 years, watoto wenyu walikuwa wanakuliwa tu na mamba wakicross wakienda shule. Makosa yao ni kuenda shule. Sasa juu ya hii serikali ya broad based mmepata daraja ya kuvuka kutoka ng'ambo ile mpaka ng'ambo ile. Sasa kuna mtu anaweza kukataa kutupea kura hapa? Unajua, mkikataa kutupea kura, msichague, mkikataa kuchagua William Ruto, sasa hiyo ni kusema Mbadi rudi nyumbani. Eh? Kama mnataka niendelee na hii kazi, mtapatia Ruto kura, si ndio? Sasa ya pili, sitaki kuongea mengi sana juu mwenzangu hapa, huyu kijana wenyu ni kijana mzuri sana. You know this MP anaitwa Yakub. Yakub aliingia ubunge juzi, alipata kama nimekuwa mbunge for 15 years. Msiniangalie mfikiri mimi ni kijana. Mimi nimenyorosha kazi ya ubunge 17 years kabla sijaenda kwa hii kazi niko naye sasa hivi. Wakati alifika akaletwa kwa komiti yangu, mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti wake katika Public Accounts Committee kuangalia pesa ya serikali inatumiwa namna gani. Wakati alifika nikamweka karibu na mimi. Kama ulikuwa unaangalia hiyo proceedings ya hiyo kamati, alikuwa anaketi karibu na mimi. Nikamuita, yeye ndiye last born wa committee, Mtinda mwimba, mtinda mimba wetu, na ni kijana sharp sharp, very sharp, chap chap kabisa huyu. Huyu ni kijana chap chap, huyu ni kijana sharp, hakuna akili hapa. Mimi sipendi watu ambao hawana akili sana. Ati viongozi, wewe ni kiongozi na hakuna akili. Huyu ako na akili. Kwa hivyo kama kuna mtu inatakikana muangalie na mchunge vizuri, chungeni huyu kijana. Thank you. Thank you ndugu yangu. Chunga huyu kijana. Kama mnataka nirudi hapa mara mingi, chunga huyu kijana. Na nilimwambia nikikuja hapa lazima kuna few things we have to do. Na hiyo maji nimesema. Hata hii ya administration, wacha turudi Nairobi. Kuna pesa nitakutafutia. Nitaambia rais, huyo kijana unajua ni kijana wako, tutampea pesa angalie maneno ya administration. Ngao hii, ngao, ofisi ya ngao, wenzetu wanalialia, tutaangalia vile tutafanya. So my brother, thank you very much.
And I know these people will vote for you again and again and again. Sasa wacha nimalizie. Leo nilikuja tu nijuane na nyinyi na tuongee shida ya Bangale, si ndio? Na shida yenyu ni nini? Shida ni nini? Hizo zingine zote tutaenda tuongee na hawa, lakini wacha niwaambie, niwaelezee kitu kimoja. Mmeambiwa hapa na Mheshimiwa Ali Wario Ashaka that kabla this year budget ya maji Tana River yote ilikuwa 50 million. Sasa wacha niwasomee. Katika irrigation, Bura irrigation scheme, si mnajua iko hapo na 789 million shillings. 789 million shillings. Kwa hiyo miradi pia tuko na Galana Kulalu, serikali imeweka milioni 123 636,000, na kuna mweka hazina mwingine, kuna mtu mwingine hapo ako an investor
Mwekezaji.
Mmesikia hiyo mwekezaji, eh? Unajua Kiswahili na mtu ambaye ametoka Kisumu, hata nimejaribu sana. Mkileta Wajaluo wengine hapa kuongea Kiswahili itakuwa shida zaidi. Hata mimi siku hizi nimekuja Tana River, nimeenda wapi wapi, ndiye sasa Kiswahili imeanza kupanda. Huyo pia analeta pesa, mabilioni ya pesa kuweka hapa, na kazi itapatikana. We are going to create over 6,000 jobs there. There is Bura Crash Borehole, the piping in Garsen, 10 million. Haya, in the budget, kwa budget pia kuna maji ingine inaitwa Biskdera Village Water Pan 25 million iko hapo, itaenda kusaidia. That is Galole constituency. In Bura hapa kuna water pan inaitwa Charidede. Charidede pia tumeweka 20 million, milioni 20. Alafu tuko na ingine inaitwa Gafur water pan in Galole pia ni 20 million. Alafu tuko na Chirfa water pan. Chir what? Chirfa. Hii ni iko Garsen.
Iko Galole.
Hii ni ya Garsen. Chirfa 50 million. Garsen ndiyo imekuwa na mingi, lakini sasa hii yako moja itaswalo hizo zote. Kuna Minjila pia, Minjila water pan 50 million pia in Garsen. Alafu hata kwa barabara kuna pesa tumeweka. Hapa Bura tumeweka graveling of Bura Bangale to Roka. Hizi ni hapo tumeweka pesa. Kwa hivyo wale wanasema hii serikali haifanyi kazi wako na shida hapa. Wako na shida hapa. Hiyo ni ukabila tupu. Mtu akiongea kazi yake ni kufikiria kabila yake, lazima ujiulize shida inatokea wapi. Sasa kama watu wengine kazi yao ni kusema sisi ni wengi kushinda wengine, wewe kama Orma, wewe kama Wardei, wewe kama Pokomo, wewe kama Borana ambayo si wengi, mtaenda wapi? Kama fikira ya Mbadi ni kufikiria watu wengi, watu wachache watapata haki kweli? Kwa hivyo viongozi ambao kazi yao ni kuongea kabila yao, lazima tuwapeleke nyumbani mapema, wakae huko na wasirudie tena kwa uongozi ya serikali yetu. Na yule mwenzangu ameenda nje, yule mnamjua, yule mtu wa shares, tutawaambia na tutamuonyesha. Tutakaa chini na Dr. Nur, tutakaa chini na ndugu yangu Yakub, tutakaa chini na Ali Wario, Na mimi pia nitakaa hapo na tuseme ni nani anakuwa rais na nani anakuwa deputy wake na nani anakuwa sasa minister wa finance. Juu hata mimi nitakuwa nimechoka sasa hiyo na hiyo kazi, si ndio? Si ndio? Sasa wacha nimalizie, nimemaliza kabisa. Asanteni sana. Kuna kitu moja tu tutasema nikishajadiliana na mwenzangu. Nimemaliza, asanteni sana, na mkinikaribisha nitarudi tena. Kama mnataka nilale, nitalala, lakini mnajua kabla sijalala, you have to tell me a few things. Lazima mnihakikishie nikilala mambo itakuwa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Wangapi wanasema Ruto two terms? Wacha nione mna kwa mkono. Two terms, two terms, two terms, two terms. Asanteni sana.
Three times, three times, sio two times.
Vijana mahasla.